Hebu kaa.
Ulikuwa unaongea na nani?
Ulikuwa unaongea na simu? Nimekusikia kwa masikio yangu unaongea na simu pale nje na Madam Mwanya. Kwa hiyo dhahiri kabisa unajua Siti na Esther wako wapi. Naomba tuambie ukweli.
Nyie vipi? Kwa hiyo kama naongea na mzazi wangu.
Ungekuwa na mzazi ungekuwa unatanga tanga na dunia hapa.
Hebu niachieni.
Tulia hapo. Utulie kama moja.
Mtulie kama moja. Na utulie kama mbili, naomba uniachie.
Tuambie ukweli, Siti na Esther wako wapi?
Wewe unamchekea, yani eti atulie kama moja. Unamtulizaje? Mpige, yani wewe kasha kuzoea. Wewe utasema wenzako wako wapi?
Niache.
Wewe utasema wewe. Yaani
Nifa. Yaani huu sio muda wa kukaa na kupotezeana muda. Kwani ukituambia kwamba hiyo miili iko wapi, sisi tutafanya nini? Tunachokitaka ni hicho tu. Kwani tunasumbuana lakini? Yaani ni jambo dogo tu lakini unafanya liwe kubwa. Hivi ujionee huruma hivyo ulivyo. Tangia asubuhi hujala chochote wala kunywa chochote. Yaani ni kitendo cha kusema tu kwamba bwana miili ipo sehemu fulani, lakini umekuwa mgumu sana. Yaani sielewi, sijui una shida gani. Kwani shida ni nini? Yaani ndio nataka kuniambia kwamba umemwamini sana Madam Mwanya au? Hivi hujawahi kufikiria mtu huna undugu naye, hakujui, mmekutana tu mjini. Anaua watu na kitendo cha kuua mtu ambaye karibu kopo unashindana hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Wewe ni nani yani asikupoteze katika uso wa dunia? Lakini umetokea kumwamini. Hivi una nini?
Mimi nitawaambia, lakini muwe makini sana kwa sababu madam ana nguvu sana.
Yaani hiyo sasa imekuwa kama nyumba ya taifa. Maswala nitakupeleka. Kwani hivi shida ni nini kwani? Eh? Hujiwazii hapo ulipo? Au kwa sababu una familia labda, yaani una majukumu. Hebu jaribu basi kuvaa kiatu kama wewe ndio ungekuwa mzazi wake. Siti ni mtoto yule. Eh? Kaondoka tena kwenye mazingira ya kutatanisha. Alafu basi sawa umefanya kosa. Kwa nini ujutii? Yaani inaonekana dhahiri kabisa uko bega kwa bega na Madam Mwanya.
Sikia Nifa, nikwambie kitu. Naomba tuambie ukweli, unatupeleka utupeleke?
Mimi nawaahidi nitawapeleka. Ila miili yao kuna viungo vilitolewa. Alafu Mai, hiyo kesi itawia ngumu sana baadaye.
Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Kila lenye mwanzo lina mwisho, unajua hilo. Na kwa sababu sisi wenyewe tumeamua kulipambania hili swala, tupo tayari kwa kila kitu, si ndio Viva?
Ndio.
Ehe, wewe tuambie tu miili iko wapi, na baada ya hapo ushirikiane na sisi kwa kila jambo litakalotokea. Mbona hamna shida yoyote?
Sawa.
Mfungulie basi.
Sikia Nifa, tunakufungulia. Sasa ole wako upande wa madam, utatujua upande wetu wa pili.
Pole pole Viva. Pole. Kamwekee maji basi aoge. Sikia Nifa nikwambie. Huu ndo muda wako wewe wa kubadilika, sawa? Kosa lishatokea. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu akusamehe kwa hayo yote uliyotenda, maana najua ilikuwa sio dhamira yako. Ni jinsi tu Madam Mwanya alikuwa anakupelekesha. Bado una muda, muda wa kubadilika unao. Ni kufungua moyo wako tu na kukubali kila ambalo utaamua kulifanya. Sawa? Maisha ni haya haya. Usijihusishe na mambo ambayo hayatakufaidisha kwa chochote kile. Wewe ni msichana na mbona ni mwanamke tu mzuri ambaye ukitulia unaweza ukapata mwanaume akakuoa, ukaachana na haya mambo. Hebu acha hizo fikra, unatumishaje kingono?
Sawa, nimekuelewa Mai. Na kuahidi mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega kwa hili.
Basi sawa.
Kwanza kabisa poleni sana, lakini pia hongereni kwa kuchukua maamuzi sahihi.
Asante.
Tumelipokea swala lenu na tayari tumeshaanza uchunguzi, lakini kuna kitu kimoja tu cha msingi sana ambacho mtapaswa mkizingatie sana sana sana: umakini. Hii kesi ni ngumu, sawa? Ikitokea yule mama akagundua chochote kile au akajua kitu chochote kile, basi itatutia ugumu sana sisi kupeleleza hii kesi. Kwa hiyo tunahitaji muwe makini katika kila kitu mnachokifanya, sawa?
Sawa, sisi tumewaelewa na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, ambapo tunaona kuna kitu ambacho kinaweza kikawasaidia kwenye kazi yenu, tutahakikisha tunakifikishwa kwa wakati, ili mradi kazi yenu isiwe na ugumu wowote. Na tutakuwa na nyie bega kwa bega, kwa sababu tumeamua kutokomeza hili jambo, maana tulikuwa tunatumikishwa kingono sana. Kwa hiyo sisi tutakuwa na nyie bega kwa bega kwenye ushahidi wowote.
Hapo hapo kwenye jambo la ushahidi, lazima mzingatie kwamba ushahidi unapopatikana mapema ndo hii kesi inapofikia kikomo, si ndio? Kwa hiyo kama kutakuwa kuna jambo lolote litakalokuwa na tatiza kuhusiana labda na kumweka mbaroni huyu Madam Mwanya, msisite kutupigia simu. Nafikiri namba zetu wanazo.
Wamechukua namba za simu wanazo.
Okay. Ili upelelezi uweze kufikia kikomo lazima tupate ushahidi kwa muda ambao unaostahili. Sawa sawa?
Sawa.
Na kama kuna jambo ambalo litawatatiza basi tujulisheni mapema ili tuweze kuwapa ushirikiano, sawa?
Sawa, ila sisi tulikopo hatupo karibu sana na Madam Mwanya, lakini kuna mwenzetu ambaye tukopo tunaishi naye pale, yeye ndo alikopo karibu sana na Madam Mwanya. Anajua mambo yote ambayo alikuwa anafanya Madam. Kwa hiyo sisi kama sio kesho, kesho kutwa tunawaahidi tutawaletea ili muweze kumuoji, na hisi kuna mambo ambayo anaweza akawasaidia kazi yenu ikawa inaenda kwa urahisi zaidi. Ehe, maana sisi hatujui hata hizo maiti zilipo, ila naamini akija yeye kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Kwa hiyo mnapokwenda kuzungumza na huyo ndugu yenu, huyo rafiki yenu, hebu jaribuni kumsihi kwamba hili jambo lipo mikononi mwa polisi. Umenielewa vizuri? Japokuwa si ndio tunayasimamia, lakini usalama zaidi upo kwa polisi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo asisite kutoa ushirikiano ili tuweze kumweka mbaroni Madam Mwanya. Umeelewa vizuri? Na kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi ya fani, mimi nafikiri ili jambo tulifanye kuwa kimya kimya. Kama tumeamua kulivalia njuga sisi afisa upelelezi na polisi wakishirikiana na sisi pamoja na nyinyi. Sawa?
Sawa, sisi tutaenda kuongea naye na naamini atashirikiana na nyie bega kwa bega, kwa sababu walikuwa wanatumikisha sana kingono, na kwa sasa hivi kila mtu ameamua afanye maisha yake, yani aanze mwanzo. Kwa hiyo mimi naamini atatoa ushahidi wote kama mnavyotaka, na kazi yenu itakuwa rahisi kidogo. Kwa hilo msiwe na shaka kabisa.
Mimi nafikiri ni jambo jema.
Yeah. Sisi tuwatoe hofu tu kwamba jeshi la polisi liko macho mchana na usiku pia. Kwa hiyo msiwe na hofu na kitu chochote kile, sawa?
Haya, sawa, sisi tunaenda.
Afande,
Ndio.
hawa mabinti wanapitia wakati mgumu sana.
Ni kweli. Alafu mimi kuna jambo moja ambalo nimejifunza. Unajua sio hili, yani sio kwa hawa tu. Yani haya mambo nahisi yatakuwa ni mengi sana huko mitaani. Mimi naona jambo la msingi tukimaliza hii kesi itabidi tushirikiane na mwenyekiti wa mitaa ili tuende kujua, kwa sababu hawa mabinti wanatolewa mitaani nani mikoani kuja kufanya biashara huku.
Mikoani, vijijini huko.
Yaani wanaongopiwa kule wanakuja kufanya biashara zingine, lakini ukifika hapa wanafanya biashara za ngono. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvipambane navyo sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze, tukimaliza na hii kesi tunatakiwa tufungue jarada hili.
Kweli kabisa ndugu yangu. Yaani kikweli mimi limenigusa. Yaani limenigusa na hili jambo mimi nitalivalia njuga, na si kwa hapa Dar tu, hata huko mikoani wanakotoka huko kaka, twende tukakomeshe kabisa huu upumbavu. Ni upumbavu, wanazalisha watoto wa kike hao.
Sawa, mimi nafikiri jambo la msingi
Sijajua tunarudi kituoni au tunaenda na mambo.
mimi nafikiri tuanze kituo cha polisi afu tutarudi ofisini kwetu.
Basi sawa.
Za saizi bosi.
Salama kwema.
Kwema. Bosi, vipi kuhusu haya tulioahidi kuyafanya? Naona kimya na siku zinazidi kwenda.
Ukiona sijakutafuta mpaka sasa hivi, ujue ratiba zangu kidogo zimebana. Lakini ratiba zangu zikikaa vizuri, basi nitakufahamisha.
Lakini bosi, tambua kwa mimi na uhitaji sana na hichi kitu.
Samahani. Hauwezi kuongea bila kushikana? Sogea kwanza. Sogea kwanza, sogea tu.
Unajua bosi, wewe ni mwanaume wa kipekee, mwanaume mwenye mwonekano. Unajua wewe ni handsome boy, unanivutia sana machoni mwangu.
Naomba uongee bila kunishika.
Nashindwa kujicontrol. Tambua mimi nakupenda na nakuhitaji. Kwani bosi, mbona mimi napambana sana kukuridhisha na kupikia chakula kitamu ili mradi ukifurahie? Au mimi sina muonekano mzuri wa kukuvutia wewe?
Hapana. Swala sio muonekano wako na wala sio swala la chakula. Ila nimekwambia kidogo ratiba zangu zimenibana. Nikimalizana na ratiba zangu nikiwa na muda, basi nitahakikisha na kufahamisha.
Sawa, lakini mimi tambua nahitaji. Naona kama nachelewa vile. Jaribu basi hata kubajeti muda wako. Na mimi nakwambia,
Samahani, hauogopi?
mimi nashindwa mimi kujizuia. Mimi yani
Hello? Studio. Sawa. Ulifanikiwa kupata data? Basi nakuja sasa hivi.
bosi, unaonekana umechoka sana.
Of course nimechoka sana.
Siku hizi unaonekana unafanya kazi nyingi sana mpaka zinakuchosha.
Ni wajibu wangu kama mwanaume. Lazima nifanye kazi mpaka jasho la mwisho. Kwa sababu hata vitabu vya dini vinatuambia kwamba mwanaume atatafuta kwa jasho. Na maana hata mimi pia huwa nahakikisha napambana kwa jasho langu lote.
Lakini unajua siku zote mwanaume anapofanya kazi anachoka, huwa anapaswa apate sehemu nzuri ya kupumzikia. Alafu kuna baadhi ya vitu anatakiwa apatiwe kama vile masaji, kumkea, face love, alafu na tulizo la moyo. Cha mwisho kabisa mapenzi. Vipi, mbona uko hapa? Inaonekana mkeo hakutimizii hivyo vitu.
Naina, maswala yangu mimi na mke wangu hawa ni maswala yetu binafsi, wala hayakuhusu. Hivi unapata wapi huo ujasiri wa kwanza kuhoji maswala yangu binafsi na mke wangu? Unajua mimi nakushangaa sana. Kuna muda naanza kukuhisi labda umekuja hapa ndani umetumwa. Unahitaji nini?
Mimi ninachojua siku zote mwanamke yote humfanya mwanaume wake kuwa huru. Kama hamna wa kusaidia, niko hapa, nitakusaidia.
Wala haina haja.
Chakula kitamu kipo jikoni bosi, na chakula kitamu huandaliwa na mwanamke mtamu, alafu huonjwa na mwanaume anayehisi ladha tamu. Ngoja nikakuandalia chakula kitamu bosi.
Stop. Unataka nini hasa?
Mimi ninachohitaji mimi upendo tu kutoka kwako.
Ondoka.
Da, madam bora tu umefika. Maana nilikuwa nimekaa peke yangu tu hapa nawaza. Yaani sasa hivi mambo yamekuwa tofauti humu ndani. Yaani Jeniviva na Mai sasa hivi wako kitu kimoja. Wakikaa humu ndani kidogo tu wanatoka. Wanatafuta ushahidi wapeleke kule serikali za mitaa. Kwa hiyo sasa hivi yani mimi sielewi, yani sielewi chochote kabisa, yani sijui hata nifanye nini.
Kumbe wale watoto ni wapumbavu kiasi hicho. Wananijua mimi au wananisikia tu eh? Kwa hiyo wameamua kucheza na akili yangu. Wanaweza wale kubishana na mimi? Wanaweza kushindana na mimi? Sasa basi, nisikilize. Wewe wasikilize. Tena ikiwezekana kuwa nao bega kwa bega. Yaani uoneshe kama umenisaliti kabisa, hauna tena mawasiliano yoyote na mimi. Sijui umenielewa?
Sasa madam, si unajua kule nikiwaonyesha kule kwako itakuletea shida, maana utakosa hadi kura. Na pia unagombea udiwani. Sasa uone kuwa itakuwa ni hatari kwako.
Nifa. Kumbe ni mtoto mdogo pia. Yaani wewe hujui chochote. Yaani vita ni vita mura, wale wamekiwasha, subiri niwaoneshe. Sijui unanielewa mwanangu? Yaani wale watajutia maamuzi yao. Tena wakifanyia masiala wanaenda walikoenda wenzao. Mimi ndo Madam Mwanya na nawapoteza pia. Wale hawawezi wakapoteza mimi ndoto zangu. Mimi nikose uongozi wangu kwa sababu ya wale. Subiri utaamini. Hii ni movie walioianzisha. Sasa subiri, mimi nacheza nao. Wewe si unaniamini? Si unaniamini? Uko na mimi toka huko hapa mpaka hapo ulipo. Ushaniona mimi nishawahi kufeli siku moja? Subiri, kuwa na amani. Wenye watajutia maamuzi yao. Sasa cha kufanya, yani usiwaoneshe utofauti wowote. Yaani wewe kuwa nao bega kwa bega. Yaani ni thariti kabisa, yani kama hunijui, kama kijatokea chochote. Ila na imani huwezi ukanisaliti mwanangu. Mimi na wewe Nifa tumetoka mbali. Na sidhani kama kuna kitu kinaweza kikatutenganisha kati yetu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wewe kuwa nao bega kwa bega, yani waaminishe kama uko tofauti kabisa na mimi. Alafu hawajui kama kuna mtego nimewategeshea. Wenye watafurahi na show. Mimi ndo Madam Mwanya. Kwa hiyo nataka kuniambia huu kimya wako wapi?
Ndio hivyo kama alivyokuambia, niko peke yangu. Wao wakija dakika mbili yao wamevutana, dakika mbili wamevutana, wameondoka.
Kwa hiyo hapa inamaanisha mimi inabidi nisichelewe, yani wasijue kama mimi nilikuja hapa, si ndio?
Ili wasijue kuwa umekuja na tumeongea chochote mimi na wewe.
Basi subiri mimi niwahi. Ili mradi tu wasinikute, si ndio maana yake?
Basi sawa madam.
Yaani wewe tulia hivyo hivyo, fanya kama kijatokea kitu kabisa. Mimi nitajua kwa kuwashikia wale watoto wadogo sana kwangu.
Sawa.
Kazi njema.
Nilijua tu utanifuata kwa sebuleni. Ah, thank you. Na yote na yote nimekumisi sana. Alafu hivi ni kwa nini siku hizi hupendi kunifanyia massage? Unajua massage ndio kitu pekee ambacho mara nyingi ukinifanyia nakuwa najisikia sawa. Ah, usiache mke wangu, unanifanyia kila siku, sawa?
Mimi sio mke wako. Mimi ni Naina.
Wewe unataka nini? Ina maana unashindwa kujua kama mimi ni mume wa mtu.
Bwana taratibu, hawezi kujua mke wako.
Nini?
Hawezi kujua mke wako.
Hivi una akili kweli wewe? Ina maana huelewi kama mimi ni mume wa mtu, unapaswa kuniheshimu.
Basi kidogo tu mfanyie hivyo. Mke wako hawezi kujua.
Niache, nitakuumiza pumbavu. Mke wangu akikuta hapa,
Hawezi kuja sasa hivi.
unakisikia kabisa unachokiongea au unaongea tu unaropoka, si ndio? Niache Naina, alafu kuwa na heshima, usione na kuchekea chekea ukachukulia kama mimi ni mtu simple kama jinsi unavyofikiria. Nitakufanya kitu kibaya. Hebu sogea, sogea.
Bwana basi hata uone.
Shetani mkubwa wewe.